Leo tumebahatika kutembelewa na dawati la jinsia. Hawa ni viongozi ambao wametutembelea chuo cha K'S na ni viongozi ambao wao wamepewa nafasi ya kusimamia zile taratibu na jinsia zote kwa habari ya kuelimisha, yes, na kuwafundisha.
Karibu mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni sekunde 360 kutoka K'S Royal TV, na leo tuna wageni waliokuja kutupatia elimu kuhusiana na mambo ya dawati la jinsia ndani ya chuo cha afya na sayansi K'S. Ni elimu ambayo inahusisha wanafunzi, lakini kwa uwanda mpana zaidi itahusisha mpaka jamii iliyopo nje ya K'S. Watatuambia wao ni wakina nani na watatupatia elimu kubwa kuhusiana na mambo ya dawati la jinsia. Lakini kabla ya yote, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii. Lakini ndani ya comment yako unaweza kutuambia ni nini unatamani kukisikia kuhusiana na chuo cha K'S TV katika kipindi kijacho, na mbali zaidi unaweza ukadrop swali lako hapo kwenye comment na sisi tutakujibu kwa wakati unaotakiwa. Lakini kwa sasa naomba niwakaribishe wageni wetu watuambie wao ni wakina nani na wanataka kutuambia kitu gani kuhusiana na masuala mazima ya jinsia. Karibu madam.
Asante. Kwa majina naitwa Nasma Paema, ni mwalimu idara ya Pharmacy, lakini leo hapa nipo kama katibu katika dawati la kijinsia. Asante.
Okay, kama tulivyosikia utambulisho wa mwanadada Nasma Paema ambaye ni katibu wa dawati la jinsia ndani ya chuo cha afya na sayansi K'S. Mwanadada ni mrembo kweli kweli, tutajifunza mengi kutoka kwake. Tunaamini the way alivyokuwa mrembo ni, na kichwani ni mrembo vile vile. Na upande wangu wa kushoto tunaye mgeni ambaye atatuambia yeye ni nani na ana title gani katika dawati la jinsia ndani ya chuo cha K'S. Karibu brother.
Asante. Kwa majina naitwa Innocent Ngoliama na ni afisa ugavi wa chuo cha afya K'S Royal College, lakini kwa meza hii leo nitasimama kama mratibu wa dawati la jinsia katika chuo cha afya K'S Royal College. Asante.
Naam, kama tulivyosikia tunao wageni wenye title kubwa ndani ya dawati la jinsia. Tunaye katibu, lakini pia tunaye mratibu ambaye kwa maana nyingine tunamtambua kama mwenyekiti wa dawati la jinsia ndani ya chuo cha afya na sayansi K'S. Kutoka kwao tunaamini tutaenda kupata kitu kikubwa kuhusiana na dawati la jinsia, si kwa ajili ya wanafunzi tu, lakini pia hata wewe ambaye upo nyumbani utapata kitu kikubwa kuhusiana na jinsia. Ni namna gani utalinda jinsia yako, namna gani utatetea jinsia yako, ni namna gani utajiepusha na mambo mbalimbali yanayoweza yakawa yanakukatili kwa namna moja au kwa namna nyingine. Lakini kabla tujaenda mbali, tupate introduction, tupate utangulizi, tutambue dawati la jinsia ni kitu gani, lilianzishwa lini ndani ya chuo cha K'S na linajihusisha na kitu gani. Karibu Madam Nasma, utuambie dawati la jinsia ni nini na lilianzishwa mwaka gani ndani ya chuo cha sayansi K'S.
Asante sana. Kwa kwanza naweza nikasema kwamba dawati la jinsia ni dawati ambalo limejikita hasa katika kuhakikisha kwamba linawasaidia lakini pia wanafunzi wa chuo cha K'S kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo zinahusisha jinsia lakini pia na ukatili wa kijinsia. Dawati hili chuoni kwetu lilianzishwa mnamo Machi 2023 ambapo ni mwaka jana, baada ya kupata maelekezo Wizara ya Afya kwamba katika vyuo vya elimu vya kati natakiwa kuwe na dawati ambalo litawasaidia wanafunzi kuhakikisha kwamba tunaepuka ukatili wa kijinsia. Na sisi kwenye dawati letu linahusisha wafanyakazi ambao walimu, lakini pia inahusisha pia wanafunzi. Kuna viongozi wa wanafunzi ambao na wenyewe wanakuwa kama sehemu ya dawati la jinsia. Kwa hiyo imehusisha walimu pamoja na wanafunzi, na kwa sasa dawati letu lina takriban watu kama 10 kwa sasa.
Idadi ya watu 10 bila shaka ni namba ya kutosha kabisa kutetea haki za wanafunzi.
Bila shaka ni idadi nzuri, na tunajua kwamba idadi hii inahusisha pia wanafunzi. Kwa hiyo bila shaka haki ni rahisi kutendeka na ni rahisi mtu kusikilizwa.
Okay, sawa, tunashukuru. Lakini tumekuwa tukisikia kuhusiana na dawati la jinsia, wengi tukiambiwa dawati la jinsia, kwenye akili yetu mtu wa kwanza kumfikiria huwa ni mwanamke. Kuna namna mwanaume amewekwa pembeni kwenye swala la dawati la jinsia. Hii ninyi kwenu mnaitreat vipi au mnaichukulia vipi kuhakikisha kunakuwa na uwiano wa pande zote mbili kati ya wanaume na wanawake, kwa sababu unyanyasaji wa kijinsia au masuala ya kijinsia si ya upande mmoja, ni ya pande zote mbili. Ninyi mnaweka uwiano gani? Mzani wenu mnaweka vipi kuhakikisha mnatetea haki za wanaume na haki za wanawake ndani ya chuo?
Asante sana. Kama tunavyojua, watu wengi wanaamini kwamba dawati la jinsia wanahisi ni wanawake, lakini kabla ya kuelezea hilo, ningependa kueleza maana ya jinsia ni nini. Tunapozungumzia jinsia, tunazungumzia ni hali ya kimajukumu kati ya mwanamke na mwanaume ambayo yamewekwa na jamii.
Yeah.
Kwa hiyo tunaposema dawati la kijinsia ni dawati ambalo linahusika na wanaume na wanawake. Tukisema jinsi, tunazungumzia maumbile kwamba huyu ni mwanaume au mwanamke. Lakini tukizungumzia jinsia tunazungumzia mgawanyo wa majukumu ambao umewekwa na jamii kwamba majukumu haya atafanya mwanamke, majukumu haya atafanya mwanaume.
Umezungumzia swala la majukumu ambayo yametengwa kulingana na jinsi, kwamba haya ni majukumu ya mwanamke, haya ni majukumu ya mwanaume ambayo yametengwa na jamii, sio kibiolojia bila shaka. Lakini ikitokea mwanaume akafanya majukumu ya mwanamke ambayo yamefanywa na ambayo yametengwa na jamii, na mwanamke akafanya majukumu ya mwanamume ambayo yametengwa na jamii, hii tunaiweka vipi? Tunahesabia kwamba ni unyanyasaji wa kijinsia au tunaiweka kwenye kundi lipi utekelezaji wa majukumu kama hayo?
Asante kwa kuniuliza swali zuri sana kuhusiana na mgawanyo wa majukumu. Kwa swali hilo mratibu atalielezea vizuri sana kwa uwazi zaidi na upana.
Okay, asante Madam Nasma. Tukigeukia kwako mratibu, tumeambiwa kwako tutapata majibu yaliyo straight, majibu ambayo yako wazi pia. Nataka tutambue huo utofauti au kundi gani ambalo tutaweka majukumu ya namna hiyo kama nilivyouliza hapo awali.
Asante kwa swali zuri, nashukuru kwa katibu kwa kuelezea vizuri, ameeleza kwa mapana sana kuhusiana na jinsi na jinsia. Lakini nikirudi kwenye swali lako la mgawanyo wa hayo majukumu kwamba wa kike akifanya majukumu ya kiume na wa kiume akifanya majukumu ya kike, je, ni unyanyasaji wa kijinsia? Hapana, sio unyanyasaji wa kijinsia. Tunatambua kwa sasa dunia ipo kwenye utandawazi na kusaidiana majukumu, kwa sababu kila mtu lazima apambane kuhakikisha anapata mkate wa kila siku. Kwa mfano, tukizungumzia kwa mama anaenda kubeba zege, labda kuna jengo linajengwa na anajipatia kipato kwa ajili ya familia yake, hicho ni kitu kizuri, hanyanyasi kijinsia, si ndio? Kwa sababu amefanya kitu kwa ridhaa yake, si ndio? Na mwanaume tukisema yuko kwenye mgahawa anapika, zile ni kazi za kike, lakini kwa sasa tulipofikia, ule sio unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu ni sehemu ya kujipatia kipato. Nafikiri nimejibu kwa undani zaidi.
Lakini maandiko yalituambia mwanaume ale kwa jasho, mwanamke azae kwa uchungu. Kuna namna tunaenda kinyume na maandiko?
Hapana, hatuendi kinyume na maandiko.
Yeah.
Kama nilivyosema, tunapoelekea sasa hivi kwenye utafutaji wa kifamilia, ni lazima baba apambane, ni lazima mama pia apambane kwa 50 kwa 50 bila shaka.
50 kwa 50 bila shaka. Asante sana.
Tunashukuru sana.
Asante Brother Innocent, umetuelezea kwa namna yake, kwa uzuri wake ni namna gani majukumu yamegawanywa kulingana na dunia tulionayo hivi sasa. Sasa hivi tumezingatia zaidi upande wa 50 kwa 50, lakini kuna namna ameanza kupambana kama anataka achukue 60 tubaki na 40. Akatuambia Madam Nasma kwa nini anatufanyia hivyo, lakini umelijibu kwa uzuri wake. Naamini mpenzi mtazamaji amelielewa vizuri majukumu yanayopaswa kufanya na mwanamke na majukumu yanayopaswa kufanya na mwanaume. Kuingiliana katika utekelezaji wa majukumu haya si unyanyasaji wa kijinsia, bali ni katika hali ya dunia ya sasa ilivyo. Japo si kila majukumu unapaswa kuyaingilia. Kuna majukumu unafaa kuyafanya wewe hata kama hayapo katika jinsia yako, lakini kuna majukumu ambayo hutakiwi kuyafanya kama hayapo kwenye jinsia yako. Lakini tukirudi kwako Madam Nasma, unaweza ukatuambia kwa undani zaidi kuhusiana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu hiyo ndio hoja iliyotuleta leo mezani ili tuweze kuwafikishia watazamaji ujumbe. Natamani kujua unyanyasaji wa kijinsia upo katika muktadha upi?
Asante sana kwa swali zuri. Kwa kuanza, tunaweza kusema ukatili wa kijinsia au unyanyasaji wa kijinsia ni kile kitendo chochote ambacho mtu au watu anaweza kumfanyia mtu mwingine ambao mwisho wa siku inaweza kusababisha madhara. Na madhara gani tunayoyazungumzia? Tunazungumzia madhara ya kimwili, Madhara ya kiakili, kisaikolojia, lakini pia anaweza kusababisha pia mateso. Kwa hiyo jambo lolote.
Kabla hujaenda mbali hapo, umezungumzia kwamba unyanyasaji wa kijinsia ni mtu kumfanyia mtu mwingine. Wengi tumekuwa pia tukisikia swala la kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia, tunaamini umefanywa baina ya jinsia mbili tofauti, kwamba kama ni mwanaume au ni mwanamke, kama ni mwanaume amemfanyia mwanamke, kama ni mwanamke amemfanyia mwanamume. Mimi nikinyanyaswa na brother Innocent hapa, kuna namna hatuihesabii kama ukatili wa kijinsia au unyanyasaji wa kijinsia. Tunaomba ufafanuzi kidogo hapo. Je, unyanyasaji wa kijinsia unazungumziwa kwa jinsia kwa namna ipi? Kwamba ni baina ya jinsia mbili tofauti au hata ikiwa ni jinsia ya aina moja bado tunauhesabia kama unyanyasaji wa kijinsia?
Asante sana kwa kuuliza swali ambalo lina ni zuri na lina majibu mazuri zaidi. Kwanza, tunapozungumzia mtu inaweza ikawa jinsia moja kwenda jinsi moja kwenda jinsi nyingine, kwamba mwanaume anamfanyia mwanaume au mwanaume anamfanyia mwanamke, lakini pia inawezekana mtu mzima anamfanyia mtoto au mtoto anamfanyia mtu mzima. Hiyo sisi tunasema ni nini? Ni ukatili. Kwa hiyo ikiwa kama mzazi labda atamnyima mtoto hela ya matunzo, tunasema amemkatili, na yenyewe ni ukatili. Ikiwa mwanaume na mwanaume wanapigana, wanafanyana ukatili.
Okay.
Kwa hiyo ukatili ni jambo lolote lile ambalo mwisho wa siku mtu awe mkubwa, mdogo, mzee anafanya, lakini mwisho wa siku linaweza kupelekea madhara, na madhara sio tu ya kimwili, tunasema hadi kiakili, maneno ambayo yasiyofaa, ukatili wa kisaikolojia au mateso mengine. Yote hayo tunasema ni unyanyasaji wa kijinsia au ukatili wa kijinsia.
Asante, nafikiri umelipambanua kwa uzuri na kwa mapana yake ni namna gani ukatili wa kijinsia ulivyo, na kwa umeenda mbali zaidi kutoa utofauti uliopo kati ya hizi jinsia mbili, matendo yanayofanywa na hizi jinsia mbili. Unyanyasaji wa kijinsia sasa hivi picha tuliyoipata ni kwamba ni pale unapofanywa na mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, haijalishi ni wa jinsia ipi. Hapo tunakushukuru sana madam. Lakini tukigeuka kwako Mr. Innocent, tunatamani kujua machache kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia au kuhusiana na dawati zima la jinsia kwa ujumla, kwa sababu ndani yake ndio utatuambia kuhusiana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini tunataka tutambue swala la unyanyasaji wa kijinsia, swala la dawati la jinsia. Unaamini wanafunzi waliopo ndani ya chuo chako wana uelewa mpana kuhusiana na dawati la jinsia? Na kama ndio, je, ni namna ipi ambayo unaweza ukaitumia kututhibitishia kwamba wanafunzi wako wana uelewa mzuri kuhusiana na dawati la jinsia?
Asante kwa swali zuri ndugu mtangazaji wa 360. Nadhani unatuchachafya vizuri sana kwenye hizi mambo za dawati za jinsia na unagusa engo nzuri. Sasa nikirudi kwenye swali lako, tukirudi kwa ishu ya wanafunzi wetu, asilimia 99 wana uelewa wa kutosha kuhusiana na swala la ukatili wa kijinsia, kwa sababu huwa tunafanya mikutano ya mara kwa mara tukihusisha wanafunzi, ambapo huwa pia tunaalika wadau wengine kutoka nje ya chuo chetu, kwa mfano kuna SUMAUJATA, alafu kuna watu wa dawati la jinsia pale kituo cha polisi, kuna mtu anahusika na mambo ya dawati la jinsia. Kwa hiyo tunawaalika pia kwa ajili ya kufafanua zaidi kuhusiana na mambo ya ukatili wa kijinsia. Kwa kupitia hizo vitu vikao tunavyovifanya na hiyo mikutano ambapo wanahudhuria wanafunzi, stafu pamoja na wadau wengine wanaotuzunguka, kwa tunaamini wana uelewa mpana.
Unaamini wana uelewa mpana kutokana na jitihada mlizoweka, lakini ni kama darasani unaweza ukamfundisha mwanafunzi na bado asielewe. Ninyi kama dawati la jinsia, baada ya kutoa elimu, mnatumia mbinu zipi kuthibitisha kwamba kile ambacho mmekiwasilisha kwa wanafunzi wao wamekielewa, au mnajithibitishia vipi kwamba yes, somo tulilolitoa wanafunzi wetu wamelielewa na wanaweza wakatekeleza katika kuhakikisha haki zao au ukatili wa kijinsia haufanyiki?
Okay, sawa, nashukuru. Cha kwanza ambacho tunakifanya kwanza huwa tuna suggestion box ambapo wanafunzi huwa wanaruhusiwa kuweka maoni yao, ila pia tuna namba za simu ambazo wanafunzi wanatumia kutuma ujumbe kama mtu kanyanyaswa kijinsia au wanaona kuna viashiria vya unyanyasaji wa kijinsia, basi anatutaarifu mapema. Ila pia Matukio yamepungua kidogo kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia ukilinganisha na hapo mwanzo. Sasa hizi tunaona kuna utulivu kidogo, ambapo inatusaidia kujua kwamba sasa hivi kidogo unyanyasaji wa kijinsia umepungua.
Kwa maelezo hayo ni tafsiri yake ni kwamba mmetumia kipimo cha taarifa kuamini kwamba somo mliloliwasilisha kwa wanafunzi limeeleweka. Ina maana kwa tafsiri kubwa ni kwamba unyanyasaji wa kijinsia ulikuwa ukifanyika baina ya wanafunzi wao wenyewe. Bila shaka kama nitakuwa nimeelewa vizuri maelekezo yako, na ndio maana basi baada ya kutoa elimu unyanyasaji umepungua kwao, na ninyi taarifa zimekuwa zikipungua, kwamba sasa hivi unyanyasaji haupo. Bila shaka kama nitakuwa nimeenda sambamba na maelezo yako, basi nitaitafsiri kwa namna hiyo. Lakini kila kinachofanyika tunaamini kinakuwa na mwanzo wake, kwamba limeanzishwa dawati la jinsia, kuna kitu chochote ambacho kiliwahi kutokea hapo awali kikawasukuma kwamba sasa kutokana na hili basi tuanzishe dawati la jinsia. Ni kama sheria, linaweza likatokea jambo nyuma, then likishatokea ile jambo tunalitatua vipi, ndio zinakuja kuwekwa sheria. Je, mpaka mnalianzisha dawati la jinsia, kuna tukio lilishawahi kutokea nyuma likawasukuma ninyi kuanzisha dawati la jinsia au mmeanzisha kwa sababu ya utaratibu?
Kimsingi tumeanzisha kwa sababu ya utaratibu, ila pia imekuja kutusaidia kutokana na matukio ambayo yalifanyika wakati uliopita. Kwa hiyo imetusaidia kuondoa vile vitu vya mambo ya ukatili wa kijinsia na vitu vinavyoendana na hivyo. Kwa hiyo limeanzishwa kwa sababu ya utaratibu uliowekwa na serikali kwa sasa, ila pia sio tu limeanzishwa, ila pia linatusaidia kupunguza ukatili wa kijinsia ambao unatarajia kutokea na uliokuwa umetokea huko mwanzoni, pamoja na kujenga uelewa zaidi kwa ishu za ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi wetu na stafu. Ila pia hao wanafunzi pamoja na stafu ni mabalozi wazuri wa huko mitaani kwao. Inawezekana mtaani kusiwe na dawati la jinsia, lakini wale tunaowafundisha humu ndani wakaenda kuwasaidia na jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo kupitia chuoni sasa watu wengine pia wa majumbani huko na wanafaidika kupitia na hii kitu ya dawati la jinsia.
Okay, na umetutajia kuwepo kwa staff ndani ya dawati la jinsia, tunaamini wapo, lakini huenda ndani ya dawati la jinsia kuna hakujahusisha staff wote, hakujahusisha walimu wote. Hawa ambao hamjawahusisha ndani ya dawati la jinsia wanasaidia vipi kuhakikisha kwamba haki za wanafunzi au ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi hautokei? Kwa sababu tunatambua ni ngumu kuwahusisha watu wote, lakini je, mbali na kutokuwa hawajahusishwa moja kwa moja, wao wanasaidia vipi katika kuhakikisha dawati la jinsia linafanya kazi yake vilivyo?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Tunachopambana zaidi ni kujenga uelewa. Ukijenga uelewa, sio lazima mtu awe kwenye timu, ila hata kama yuko nje ya timu tunajenga uelewa kwa stafu wote. Ndio maana baadhi wachache tulienda tukapewa elimu kuhusiana na dawati la jinsia, then tukarudi chuoni tukawafundisha wanafunzi pamoja na stafu wote. Kwa hiyo kila mtu anakuwa yuko aware na ishu za dawati la jinsia.
Kwa maelezo mafupi ni kwamba tunasema kulinda haki ya mtu au kuzuia unyanyasaji wa kijinsia ni jukumu la kila mmoja Kwa maelezo mafupi Na anaanza kujilinda kwanza mwenyewe ndipo akamlinde mtu mwingine.
kabisa. kabisa.
Bila shaka kama sijaenda mbali, lakini baada ya kuundwa kwa dawati la jinsia, kuna kesi yoyote ambayo mmeshawahi kuipokea na mkaifanyia kazi au dawati lina run lakini bado halijapokea kesi kulingana na elimu mliotoa? Kwa sababu unaweza ukatoa elimu ikasaidia sasa kupunguza vitu kwa asilimia kubwa au ikazima kabisa. Je, ninyi tokea dawati lianzishwe, mmesema limesaidia, limepunguza, kuna kesi ambayo mmeshawahi kuzipokea au hakuna kesi kabisa? Lakini ni kuache kwenye tafakari ya swali hilo, tupate matangazo mafupi kutoka kwa wadhamini, then tukirudi utatuambia kinagaubaga ni nini kinachojili kuhusiana na hilo, kuna chochote kilichotokea. Lakini kwa sasa tupate matangazo kutoka kwa wadhamini, na kipindi chetu nadhaminiwa na Achimwene Safari inayojihusisha na swala zima la kusafirisha abiria au kusafirisha watu katika mikoa mbalimbali ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kama msafiri, usisite kutumia usafiri wa Achimwene Safari.
Okay, hatimaye tupo kwenye ofisi yetu ya Achimwene Safari Bus, tupo Dar es Salaam. Hii hapa ni ofisi ya Dar es Salaam lakini Mabibo. Mabibo hii hapa. Sasa hapa ambacho nafanya ni kuandikia majina abiria Abiria wetu wa Achimwene Safari Bus. Achimwene Safari Bus ni mabasi ya kisasa ambayo yanasafirisha abiria pamoja na mizigo kama unavyoona hapa tunasafirisha abiria. Mabasi ya kisasa ambayo ndani yake sasa yanaonekana ya kisasa zaidi. Ni mabasi ambayo ukikaa ya kurushirushi. Ni mabasi ambayo ukipanda automatically una feel good, unahisi kabisa upo kwenye basi. Ndio maana unasema Achimwene basi ni dhahabu inayotembea. How dhahabu inatembea, how gold inatembea. Na tuna sehemu nzuri kwa ajili ya abiria wetu kupumzika. Twende. Yeah, tuna sehemu nzuri kwa ajili ya abiria wetu kupumzika. Yeah. Yes. Hii hapa ni sehemu yetu ambayo abiria wa Achimwene Safari Basi anapumzika huku akiangalia nini? Akiangalia TV. Ushaipata huduma hii hapa kwenye basi lolote lile zaidi ya Achimwene Safari Basi? Wow, chao. Tunasemeje? Achimwene Safari Basi ni dhahabu inayotembea. Ndani tuna huduma mbalimbali. Tuna huduma ya vinywaji, tuna huduma ya wifi, tuna huduma ya choo.
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali zuri ambalo linahusiana na ukatili wa kijinsia katika chuo chetu, kwamba kuna tukio lolote ambalo limewahi kutokea katika chuo chetu mpaka likatusababisha tuanze sasa kupambana na mambo ya ukatili wa kijinsia. Jibu ni ndio, kulikuwa kuna viashiria vya ukatili wa kijinsia ambavyo kimsingi sisi kama dawati la jinsia tulipambana navyo, tukawaita wahusika na tukajaribu kuwashauri na kulimaliza kabisa. Kwa hiyo tumepokea kesi mbili za viashiria vya ukatili wa kijinsia, japo haukutokea, ila vilikuwa ni viashiria ambavyo vilitupa signal kwamba kuna ukatili ukatokea, inawezekana kwa hawa waliopo, ila pia kuna wengine ambao wanaweza wakawa unaelekea kutokea huo ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kutokea hapo sasa tukatia nguvu zaidi na yale mafunzo tuliopewa kule kutoka wizarani, tumewafundisha staff pamoja na wanafunzi. Kwa sasa tunaamini kila mmoja yuko makini na habari za ukatili wa kijinsia, asimfanyie mtu mwingine na wala asifanyiwe yeye mwenyewe, na pale anapoona kuna viashiria vya ukatili wa kijinsia basi atutolee taarifa mapema, na tumeweka njia zetu nyepesi sana za kuweza kuwasiliana na sisi kwenye box la maoni, ila pia kwa namba za simu. Akiona tu kuna ishara kidogo za ukatili wa kijinsia basi anatuma ka message. Na nikukumbushe tu mzayaji kwamba hii kutoa taarifa ya mtu anayenyanyaswa ni siri. Kwa hiyo tunapopata zile message inabaki siri kama sisi tuna waratibu wa dawati la jinsia, then tunaifuatilia na kuitolea ufafanuzi pamoja na majibu ili kumweka mhanga awe sehemu salama.
Asante sana. Nafikiri kuna swali umenijibu ambalo nilikuwa naelekea kukuuliza pia, lakini kwa maelezo yako umejibu. Nilikuwa nataka niulize kuhusiana na namna ambavyo wanafunzi wanavitumia kufikisha taarifa zao kwenye dawati lenu, lakini umetaja kuhusiana na kutuma taarifa kwa njia ya SMS hivyo, lakini huenda ikawa mwanafunzi hayupo comfortable au amenyanyaswa na mtu ambaye yupo ndani ya dawati la jinsia na kesi anahitaji aifikishe kwake, labda akakosa imani na dawati kwa sababu mtu ambaye anaenda kumshtaki yupo ndani ya dawati la jinsia ambaye anataka kumtolea taarifa, namaanisha. Kwa kesi za namna hiyo mnatumia namna gani ili mwanafunzi awe huru kuifikisha taarifa yake pasi na mashaka yoyote?
Okay. Kwanza tulichojaribu kukifanya na ambacho tumejengeana uwezo, kwanza sisi waratibu wa dawati la jinsia tuwe wasafi. Yaani hiyo tumewekeana kama sheria kwamba tuwe wasafi, japokuwa inawezekana kuna mmoja akakengeuka, lakini tunaamini mpaka tunateuliwa kuwa waratibu wa dawati la jinsia, basi tuna usafi. Sisi ni mabalozi wa dawati la jinsia. Kwa hiyo tunajitahidi sana kesi kama hiyo nayoizungumzia isitokee. Walakini pia inapotokea kesi kama hiyo, kama itatokea kesi kama hiyo, basi tumeweka utaratibu ambao anaweza akamtafuta mtu mmoja wa dawati la jinsia ambaye anamuamini, halazimishi kwenda kwa huyu wala kwa huyu, yeye ataangalia yupi ambaye anamuamini, kwa sababu mmoja aliyepo pale amemfanyia ukatili wa kijinsia. Sasa anakuwa na wasiwasi kama nikimwambia huyu atamfikishia taarifa. Ila sasa tumetengeneza kwamba tumewaelekeza wanafunzi na watu wengine kwamba unaponyanyaswa kijinsia labda na muhusika wa dawati la jinsia, katika wale tafuta mtu ambaye unamwamini ambaye anaweza akakusaidia shida yako, kwa sababu mwisho wa siku lazima shida yako itatuliwe. Ukiificha na kukaa nayo nyuma, utaendelea kupata changamoto zaidi. Kwa hiyo ni tunatoa wito tu kwamba tuaminike kwenye dawati la jinsia ili tuweze kuzifanya kazi vizuri.
Mnahakikisha vipi utendekaji wa haki ndani ya dawati la jinsia? Kwa sababu kuna kesi ambazo zinaweza zikatokea kwamba imetokea kesi, mwanafunzi ameiwasilisha na mnyanyasaji yupo kwenye upande wa watumishi kwa maana ya staff, ameleta kesi, lakini kesi yake inaweza ikawa imeamuliwa kwa haki, lakini yeye hakushinda, au inaweza ikawa haijaamuliwa kwa haki na hajashinda. Mnatengeneza mazingira yapi ya imani kwamba mwanafunzi aliyenyanyaswa amini kwamba hiki ambacho kimefanyika ni haki mimi kukipata, kwa maamuzi hayo yaliyofanyika ni haki yangu? Anaweza kawa amewasilisha labda kesi yake, anaweza kawa amekosa vithibitisho, lakini ni kweli ananyanyasa kijinsia na staff, lakini hana vithibitisho vya kuwahakikishieni ninyi kwamba kweli ili swala linatokea. Mnahakikisha vipi haki za kwenye matukio ya namna hiyo? Au ndio tunaiacha kusema bwana, ni kama mahakama, hauna uthibitisho hauwezi ukafanya nini, basi hauwezi ukapata haki yako. Hii mnaiweka vipi?
Aha, kama nilivyosema hapo awali kwamba cha kwanza tuaminike kama dawati la jinsia, na cha pili tunapata miongozo ya sheria kutokana na kama vile sheria zinavyotaka, tunapata miongozo ya sheria kwa namna ambavyo tumeelekezwa kwamba inapotokea changamoto tunaiangalia kwa upana wake kwamba hii changamoto tunaweza tukaisolve sisi wenyewe kama dawati la jinsia, au hii changamoto tunaweza tukaiwasilisha polisi, then wao wakaendelea na uchunguzi zaidi, kwa sababu kuna tukio limefanyika, mtu kaumizwa labda au amelawitiwa au amebakwa. Sasa vile vitu sisi hatufanyi moja kwa moja. Sisi kama chuoni hapa, sisi ni waanzilishi, tunachachafya ile kitu itokee, then tupate chanzo cha tatizo, then baada ya hapo tutaweka taarifa vizuri, then kwa sababu tuna dawati tunaamini tuna daftari letu la kurekodi matukio, then tutarekodi yale matukio, tutamhoji mtuhumiwa, kuna moja mbili tatu, tutawahoji wale wote kwa pamoja, then baada ya hapo tutaipeleka ngazi inayofuata ambapo ni polisi. Wao wataendelea na uchunguzi zaidi, kwa sababu ndio sehemu yao. Hilo sisi kwetu linakuwa liko nje ya uwezo wetu, tunalianzisha, tunawapelekea polisi, wanaendelea nao.
Kwa hiyo kwa tafsiri fupi ni kwamba huyu mwanafunzi ni lazima ataipata haki yake hata Kama si mikononi mwenu, lakini haki yake ataipata.
Kabisa. Kabisa.
Hapo nimekupata vizuri, si shaka hata watazamaji pia wamekuelewa ni nini unachokimaanisha. Lakini kuna wakati tumekuwa tukiambiwa una uhuru wa kuongea, lakini hatuhakikishiwi uhuru baada ya kuongea. Haya yamekuwa yakizungumzwa sana na watu wa siasa. Ninyi kwenu ikoje? Mnamhakikishia vipi uhuru mtu aliyeleta shitaka lake baada ya kabla, wakati anazungumza mmempa uhuru wa kuzungumza, mnamhakikishia vipi uhuru wake baada ya kuzungumza ile taarifa yake? Na hili linaweza likawa linatokea hasa pale mwanafunzi anapoleta taarifa ya kunyanyaswa na mwalimu, mnamhakikishia vipi uhuru wake baada ya kuongea?
Kwanza kabisa nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali zuri ambalo nafikiri pia hata watazamaji huwa wanajiuliza, nikitoa taarifa, je, itakuwa ni siri au itabaki baina yangu mimi pamoja na mtu niliyempa ile taarifa? Niweke wazi tu kwamba taarifa kwanza ni siri, yaani taarifa ni siri baina ya mtoa taarifa na mpokea taarifa, yaani hiyo ndi iko wazi kabisa, ni siri na hilo linazingatiwa. Alafu pia kitu kingine, anapokuja kutoa taarifa mshtaka anapewa uhuru wa kujieleza. Tulifundishwa kwamba anapokuja mtu anajieleza, usimpandikize maneno, yaani anachokizungumza ndicho ukirekodi. Usiseme kwamba ehe, akakugeuza, ehe, akakufanya hiki. Mpe nafasi ya kujieleza. Anachokizungumza yeye ndo alikuwa kwenye tukio, anachokizungumza ndicho takiwa ukirekodi. Baada ya kukirekodi, ile taarifa inakuwa ni siri kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Nafikiri nimelijibu kwa namna yake kidogo.
Umelijibu kwa namna tena sio ndogo, ni namna kubwa ya kueleweka zaidi. Lakini hapo kama dawati la jinsia, kesi zinazoshindikana mikononi mwenu umetuambia zinapelekwa polisi bila shaka.
Yeah.
Wakati huo mtuhumiwa bado anaendelea kufanyiwa follow up na mshitaki bado yupo hapa. Hakuna namna yoyote inaweza ikatokea shida baina ya hawa watu wawili. Hapo ndo tunataka tupate sasa usalama wa mshitakiwa, usalama wa mshitaki.
kutoka kwa mshitakiwa wake. Unaweza kukuta sawa, kesi inaendelewa kufanyiwa uchunguzi, lakini bado mtu aliyetoa taarifa akawa hayupo kwenye mazingira salama. Hapa mnamuhakikishia vipi kwamba huyu atakuwa salama wakati wote kipindi kesi yake inafanyiwa uchunguzi mpaka ule muda anaokuja kuipata haki yake?
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali zuri, na kinachofanyika inategemeana sasa na kesi iliyokuja. Kuna kesi nyingine ambayo unakuta imlazimu sana mtu aliyeumizwa au kufanyiwa ukatili kumficha sana, na kuna kesi ambayo inalazimisha mtu ambaye ameumizwa kuwekwa mazingira ambayo ni salama. Kwa hiyo ambacho tunakifanya, tunajaribu kumtenga kwanza na lile eneo ambalo alifanyiwa ukatili. Inaonekana pia amepanga sehemu fulani anakaa labda, au yuko mazingira ya hostel na huko ndo alifanyiwa ukatili na huko ndo kuna mtuhumiwa. Kwa hiyo tunamtenga kwanza na yale mazingira kisaikolojia, kwanza arudi vizuri, then baada ya hapo, wakati zoezi mahakamani linaendelea kufuatiliwa. Kwa hiyo anatengwa kwanza na ile eneo, anaondolewa pale kwanza, then utaratibu mwingine unaendelea wa kimahakama.
Okay, labda tunaamini kinachofanywa mara nyingi taasisi zinavyofanya kitu hazijifikirii zenyewe. Kuna namna taasisi inaweza ikawa inaangalia labda kutoa huduma kwa jamii. Ninyi kama dawati la jinsia mnajipanga vipi kuisaidia jamii inayowazunguka ukiacha na wanafunzi mlionao ndani yenu? Kwa sababu kikawaida unyanyasaji unaweza ukawa hautokei hapa. Nafikiri hapa tunadili unyanyasaji ambao unatokea ndani ya mazingira ya chuo. Mnajipanga vipi kuhakikisha kwamba wanafunzi hawaathiriwi hata na ule unyanyasaji unaotokea nje na mazingira ya chuo, kwa sababu wanafunzi wapo wanaoishi chuoni na wapo wanaoishi nje ya mazingira ya chuo, ambapo huenda ikawa ndiko kwenye ukatili mkubwa zaidi. Ninyi kama dawati la jinsia mmejipanga vipi kuhakikisha kwanza muisaidia jamii husika pia, lakini wakati huo huo mkisaidia wanafunzi waliopo ndani ya taasisi?
Okay. Nashukuru kwa swali zuri ambalo linasaidia pia kujenga uelewa mpana kuhusiana na jamii yetu. Tunachokifanya kwa mfano mikutano ambayo tunaifanya ndani ya chuo huwa tunaalika wadau. Wadau tunaowaalika, tunaalika wadau wa aina mbili. Tunaalika wadau kwanza wale wanaotoa elimu kutoka sehemu tofauti, kama nilivyosema awali kwamba ni mwakilishi kutoka kituo cha polisi, mwakilishi kutoka taasisi za kijamii kwa mfano SMAUJATA. Then kuna wadau wengine sasa wa namna ya pili ambao ni wale wanaotuzunguka.
Zunguka ya.
Sasa wale tunawakaribisha ili nao wapate elimu, kwa sababu kuna watu wanafanya kazi maeneo yetu ya karibu hapa, ila wao wanatokea kwenye familia zao huko. Kwa hiyo nao wakija pale watapata elimu ambayo itawasaidia kwanza yale mazingira wanayoishi, ila pia na mazingira wanayotoka. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelimisha kwa namna hiyo. Ndio.
Okay, bila shaka ni jitihada nzuri kwenye kuisaidia jamii. Asante mpenzi mtazamaji kwa kuambatana nasi kuanzia mwanzo mwa kipindi mpaka sasa hivi tunapoifikia tamati. Sisi ni K'S Royal TV. Tulikuwa na Mr. Innocent Ngoliama, mratibu wa dawati la jinsia, lakini pia tulikuwa na Madam Nasma Paema ambaye ni katibu wa dawati la jinsia ndani ya chuo cha K's. Elimu aliyoitoa ni kwa ukubwa na mapana yake, haiishii ndani ya chuo, lakini elimu hii inaweza ikatumika hata katika mazingira ya nje ya chuo, kwa sababu unyanyasaji wa kijinsia si katika taasisi za elimu peke yake. Unyanyasaji wa jinsia tunaopata maofisini, tunaopata majumbani, tunaopata mashuleni na mazingira mengi yanayohusisha makundi ya watu. Lakini kabla ya kuondoka, yafaa ujiulize, kama sikujiuliza wewe, basi umuulize mwenzako, kwa nini uidhalilishe au kuinyanyasa jinsia ya mtu mwingine kwa sababu ya matakwa yako? Kumbuka, kabla hujafa haujaumbika. Sisi ni K'S Royal College TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Kama una swali tuachie hapo chini na utuambie unatamani kusikia nini katika kipindi kijacho. Lakini wakati ukiacha comment yako hapo chini, utuambie wewe binafsi unachukua jitihada zipi katika kuhakikisha unyanyasaji au ukatili wa kijinsia hautokei katika jamii yako. Na pia tukuulize swali moja, je, imani yako juu ya asilimia 50 kwa 50 kati ya wanaume na wanawake ni ipi? Asante sana, nashukuru sana tena kwa wakati mwingine.
Asante sana.